Ningependa kuungana na wenzangu ambayo wameongea, niseme ya kwamba Mheshimiwa Ng'eno ni mmoja wa viongozi katika eneo letu la South Rift ama Rift Valley. Ng'eno alijulikana kwa kutetea kwa hali na mali maslahi ya watu wetu, hasa kwa mambo ya mashamba, hasa kwa mambo ya barabara, hasa kwa mambo ya maji, hasa kwa mambo ya maendeleo, na alifanya kazi kwa ukaribu sana na His Excellency the President. Na ningependa kuwaonya viongozi ambayo wanatembea na kutumia vijana kwa njia isiyofaa ya kwamba kifo ya Ng'eno sio kifo ya kutumia kuileta siasa ya kikabila. Siasa ya kikabila ilipitwa na wakati. Na sisi kama jamii ya Wakalenjin tunapenda kusema ya kwamba tunapenda Mkenya yeyote, iwe ni Kikuyu, iwe ni Mjaluo, iwe ni Mkisii, iwe ni Mluya, sisi ni kitu kimoja kama Wakenya. Na sisi wote, hata wabunge, jana tumekuwa kule nyumbani na His Excellency the President, na wabunge Kenya mzima wamekuja kumuomboleza Ng'eno, ni kwa sababu wamefanya nao kazi hapa na pale, iwe ni kazi ya kanisa, iwe ni kazi ya kamati ambaye alikuwa anaendelesha kazi ya ujenzi dunia mzima ama Kenya mzima. Mheshimiwa Ngong amekuwa chairman wetu wa housing kule bungeni, na ningependa kusema ya kwamba tumepoteza kiongozi ambaye alisimama kidete na serikali. Hivyo basi, wacha nimwambie Gachagua, tafuta njia ingine, wewe utuongoze. Na nimesema Mheshimiwa Sudi, na nimesema mara kadhaa ya kwamba mheshimiwa huyu mzee anaitwa Gachagua hata afike mahali mko. Nimesema niachiwe kama mama, ni deal na yeye. Wacha ni kuongelelea huyu mzee, mniachie, wacha tuongee na yeye, atuambie ni kazi gani amewacha. Mheshimiwa Gachagua alikuwa mbunge, Gachagua amekuwa deputy president, lakini hajakanyaga kanisa hata moja hapa Bomet. Hajatengeneza hata ka project, hata ile bridge ya mguu hapa Bomet. Hajakuja hata kuangalia IDPs ambaye anaongelelea. The only person mwenye alikuja kuangalia IDPs ni Mheshimiwa Ngong na viongozi ambaye tuko nao hapa.